Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga Shingo Bakari Shingo ni miongoni mwa watu wameweza kufika katika eneo hili. Hapa kuna changamoto kidogo ya kivuko kwa wananchi wa maeneo haya, lakini pia kwa nguvu zao na jitihada zao wameweza kupambana kuweza kutengeneza makaravati. Diwani pamoja na mbunge waweze kufika, waweze kuwapa sapoti kuongeza makaravati mengine. Pembeni yangu niko na Shingo Bakari Shingo, lakini kulia kwangu pia niko na diwani, nataka pia niweze kuzungumza nao jinsi gani wanavyoweza kuvutiwa zaidi na wananchi, lakini pia waweza kufika site. Na sisi kama media tunashukuru zaidi kuona kama viongozi wa awamu ni viongozi ambao wanafika site moja kwa moja, sio viongozi ambao wanakuta ofisini. Mdoto kaenda ofisini wakuta, lakini wao ni watu ambao wanaingia ofisini na kutoka kwenda kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinakumbana katika wananchi. Kiongozi, kwanza tukupe hongera sana, wananchi wa Ukonga wameweza kupa ridhaa kwenda kuwatumikia na unaonyesha kwa vitendo, kwa maana tayari ushafika katika maeneo ya Golani kuja kuangalia changamoto za miundombinu. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana, asante sana.
Okay, labda una kipi sasa cha kuambia wananchi ambao ni wakazi wa maeneo haya kulingana na changamoto ambayo imejitokeza mahali hapa?
Kwanza nashukuru kwa mwenyekiti wetu wa mtaa na wakazi wa eneo hili kwa juhudi ambazo wameongeza, wameonyesha. Lakini pia naomba pia kwa makusudi kabisa wananchi wajue ofisi ya mbunge inapatikana kwenye ofisi ya mtendaji kata, kata ya Pugu. Wafike kwa karibu, washauriane na wenyeviti, washauriane na madiwani. Kila linalowezekana tukutane kwa pamoja. Maana unaweza ukasema ile haliwezekana, lakini kwa sababu hujasema likawa haliwezekani kweli. Kwa hiyo nawapongeza sana na nipo hapa nimepata taarifa hii nikasema twende asubuhi. Leo ni siku yangu ya mimi kukutana na wananchi ofisini kwangu. Lakini tukasema kwa sababu ratiba kukutana na wananchi ni kuanzia saa 4, tutumie kabla ya saa 4 tufanye mambo mengine. Kwa hiyo tuko hapa na komredi wangu diwani wa kata yetu. Wananchi wametupa hii changamoto na sisi tumesema tutachangia nguvu tulionayo. Tumemwambia mwenyekiti kesho aje achukue kiasi fulani cha pesa. Na hiki sio cha mfuko wa jimbo. Hiki ni cha kwetu. Unajua ukiwa kiongozi ndio maana yake, yani kama vile mzazi kwa watoto. Tunatafuta tu namna ya kupata pesa wakati tunasubiri labda hela za mfuko wa jimbo, lakini haya madogo madogo tuyafanye. Sawa, kwa hiyo kesho mwenyekiti mwambie aje achukue pale kiasi cha pesa waanzie, wakati tunatafuta namna ya kukamilisha hiki kivuko chetu hapa.
Okay, lakini pia maendeleo huwa hayana chama. Kwako wewe Bakari Shingo, unajisikiaje sasa kuona kwamba unafanya kazi pamoja na Frank Mang'ati? Tunajua kwamba wewe umetoka katika chama ambacho sio chama tawala, lakini pia mmeweza kushirikiana wote kwa pamoja kwa ajili ya kupambana juu ya changamoto za wananchi. Kwako wewe inaleta taswira gani?
Mimi sioni changamoto. Kwa sasa wote ni watu wazima. Yaani Mang'ati kaingia kijua ni wa CCM, mimi nimeingia nikiwa na ACT. Lakini wote kwa pamoja huwa nasema tukupigiwa kura na wanachama wetu peke yake. Na kuna watu ambao hawana vyama kabisa na ndio wengi kwa takwimu tulizo nazo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tulikubali tukipata hizi dhamana tutakuja kutumikia bila kuendeleza itikadi zetu za vyama. Ndio maana leo tupo hapa.
Na asilimia 90 naweza nikasema kwamba viongozi wengi ukiachana na diwani, wenye viti walikuwa wengi wametoka chama tawala, lakini mbunge wetu wa jimbo la Ukonga umetoka chama ambacho sio tawala. Kwako wewe inaleta taswira gani namna kwenda kushirikiana nao kwenda kutatua changamoto za wananchi?
Kwanza mimi na uzoefu. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa mtaa Gongo la Mboto nikiwa sina wajibu unaotokana na chama changu. Na tulifanya kazi. Kwa hiyo wala halinisumbui. Halinisumbui kabisa. Wala haliwezi kutoka kwenye reli. Kwamba midhali watu wazima tuliagana kila mtu, na bahati nzuri unapojaza hizi fomu za udiwani ama ubunge lazima useme kazi yako halali na kuingizia riziki. Kwa sisi tuna kazi zetu. Kwa hizi lazima tuwatumikie wananchi. Ndio maana unaona tupo. Na sisi tunaishi uswahilini mumu. Ya, kwa hiyo hakuna shida.
Nadhani kwa leo hii acha tuishie hapa, lakini tutaandaa wasaa mwingine pia ili tuweze kuwa na mdahalo, tuweze kuzungumza mengi hususan ambayo yanapatikana katika jimbo letu la Ukonga.
Karibu sana.